Aya, kitundu changu cha njiwa, kitundu changu.
Chanjiwa.
Kitundu changu cha njiwa, kitundu changu.
Chanjiwa.
Acha. Aya, tumeelewana, si ndio?
Ndiyo mkuu.
Sawa. Nafikiri sasa utakuwa umenielewa. Utakaponyanyua mguu wako hapa, basi ninaweza nikasema usiweze kujishughulisha na kitu chochote njiani mpaka utakapofika nyumbani. Sawa sawa. Kama kuna kitu hujaelewa unaweza ukauliza.
Nafikiri nimeelewa.
Umeelewa? Umemsikia amesema ameelewa.
Nimemsikia mkuu.
Sawa, basi niwape ruksa.
Wewe dada, acha bwana masiala bwana, njoo tuongee basi. Eh? Yuko wapi jamani? Wewe nani mganga Kibunye? Kibunye?
Aya, kuna sehemu ambayo hujaelewa.
Mimi sijaelewa mganga, yani kwamba nisigeuke nyuma hata nikiitwa.
Hata ukiniona mimi, hata ukimwona huyu, hata ukimwona mtu nimjua, mtu yote atakayekuita usigeuke nyuma. Ukifika nyumbani kwako wewe umeshakuwa tajiri kama hujageuka nyuma.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kuna sehemu hujaelewa?
Mimi nilikuwa naomba unaweza ukanipa fimbo, maana yake polini hapo naogopa.
Hilo haliwezekani. Ngoja, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Leta kidole.
Mwenyekiti, kama nilivyokuambia, mpaka ushahidi ninao, na sio ninao tu, hata wewe pia nilikuja kukuonyesha picha za huyu kijana akiwa na mke wangu ambazo alimpiga Wasamaria wema akiwa guest, na si mara moja, si mara mbili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ujaji wangu kwako sio kwamba imenishinda, ila nautambua umuhimu wa uwepo wako kwenye hichi kitongoji, na sisi ndio tuliokuchagua ili uweze kuisimamia sheria ya serikali, ili uweze kunyoosha mambo yetu yanayopinda. Wako watu wamempiga picha akiwa guest na mke wangu.
Mimi sitembei na mke wako. Mke wako mimi alinipigia simu tu nimfuate kule. Mimi sitembei na mke wako ndio.
Umfuate guest, si ndio? Guest, mfuate mke wa mtu guest.
Mimi si bodaboda.
Kelele wewe. Wewe vipi? Wewe tunasema tujielewe hapa.
Unatembea na mke wangu afu leo unakataa?
Mimi nashukuru sana kwa busara zako hizo. Laiti wanakijiji wote wangekuwa na busara kama ulizokuwa nazo wewe, mimi uongozi wangu ungekuwa mwepesi sana. Ulikuwa una uwezo wa kuchukua jukumu lolote dhidi ya huyu.
Kabisa. Kwa sababu na uwezo wa kumfanya chochote anachotaka mimi.
Bwana mwenyekiti, nisikilize. Huyo kama ni picha nilizopigwa, mimi mke wake alinipigia simu nikamchukue. Mke wake mimi ni abiria wangu. Mke wako sio kwamba mimi natembea naye na sio demu wako. Mke wako hana haja ya kutembea na mimi.
Ndio.
Sitembei na mke wako ndio.
Guest, mfuate mke wa mtu guest.
Mimi si bodaboda.
Kelele wewe. Wewe vipi? Wewe tunasema tujielewe hapa.
Unatembea na mke wangu afu leo unakataa?
Mimi nishakwambia mke wako sitembei naye.
Sikiza, naweza kufanya chochote tu.
Wewe unifanya chochote wewe?
Niheshimu tu serikali ujue.
Wewe huwezi kunifanya chochote.
Siwezi kufanya chochote.
Huwezi kunifanya chochote bwana.
Hapa mko kwa mwenyekiti.
Zangwangwa tindo ngingoza e. Zangwangwa kileko magwero. Zangwangwa e. Zangwangwa. Karibu binti. Binti karibu.
Shida yangu nataka niache shule.
Unasema
Shida yangu nataka niache shule.
unataka uache shule, hutaki kusikia kabisa ishu ya shule.
Binti, hapa ndo umefika.
Azikitile zangwangwa zikitile. Azikitile nakunja zikitile. Azikitile na minchu gigile. Azikitile zingwangwa zikitile. Zangwangwa zangwangwa. Zangwangwa zilo zangwangwa. Zangwangwa zangwangwa. Zangwangwa gilelo zangwangwa.
Hapa umefika. Ondoa hofu, ondoa shaka. Sisi ndo waganga wa jadi, wataalamu wa enzi na enzi. Tumepambana na mengi, sio lako tu. Binti, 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 nimekuita mara tatu. Shida yako imeisha binti. Sawa sawa, umenipa kazi. Kila kitu binti kinahitaji maamuzi magumu. Atakuwa tajiri lazima uwe na maamuzi magumu. Hata kuachana na mpenzi lazima uwe na maamuzi magumu. Binti, uko tayari kwa maamuzi magumu?
Nipo tayari kwa lolote.
Hivyo unatuona sisi wote hatuna akili timamu hapa bwana wewe?
Sasa mwenyekiti, sasa mbona kwa upande wake sasa?
Kwa nini unakuja sisi tunaongea vitu vya msingi unakaa una nini? Wewe vipi bwana wewe? Alafu ujue mimi ni serikali ujue. Nitakuitia mgambo sasa hivi wakuchukua akakutie ndani kule. Pumbavu wewe.
Mpaka kuna siku ambayo shemeji yangu Likame alinikuta nyumbani na huzunika sana sana sana. Mke wangu alilala nje na alilala kwa huyu. Watu kibaba mtaani wanajua.
Na hilo kataa sasa.
Mwenyekiti, mimi ninachojua umekula rushwa tu. Huyo akakupa rushwa.
Kelele nimekula rushwa mimi.
Sasa mbona unanisukuma mimi tu, yeye msukumi? Tumekuja kusuluhisha, nakuja kupigwa hapa. Au umeshakula rushwa bwana.
Nimekula rushwa mimi.
Unakuwa upande wake.
Wewe kelele. Nimekula rushwa mimi. Ana pesa gani ya kunipa mimi huyu?
Sasa mwenyekiti unatupiga mpaka mabuti. Kwa hiyo tumekuja kushtaki, tumekuja kupigwa hapa. Na bodaboda nimemwachia mtu, yani nimemwachia mtu kuja kuwasikiliza nyinyi, alafu mnaanza kunisukuma sukuma hapa. Bwana wewe, kama ni mke wako wewe, mke wako sitembee naye kwanza, mke wako hana haja na mimi. Mke wako mbaya kwanza hana haja na mimi yule. Eh? Mke wako kila yani kiukweli sikia nikwambie kitu. Kama ni nani yule ni timu ya mpira.
Kumbe wewe unajua kuongea sana. Kumbe huyu jamaa ni jeuri sana huyu. Bwana, mimi kama mwenyekiti lazima nisimamie kwenye haki. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Mimi jukumu langu kupokea malalamiko ya wananchi wangu na kuyafanyia kazi. Si umeelewa? Na nimefanya uchunguzi wa kutosha, nimehakikisha na nimethibitisha vitu vyote kwamba huyu bwana amehusika.
Nakuelewa mwenyekiti. Mtaani pote watu wanajua.
Kelele, ila kwa sababu yeye anajifanya mjanja, mimi nitakuandikia barua uende polisi.
Nisikilize wewe. Mimi sitembei na mke wako. Sasa wewe si wa kwanza. Wapo timu ya mpira nyuma ambao wanapiga kwa mke wako. Ni kama burudani tu yule.
Unamsikia mwenyekiti? Unamsikia?
Hana chochote kwanza, sio mzuri, ana haja ya kutembea na mimi wewe.
Unamsikia? Wewe
Yule mbugira mbugira tu kila mtu anapiga.
Wewe kijana mbona unadharau hivi?
Toke huko bwana.
Mimi uchungu wa mke naujua. Na mimi najua mwanaume ni kiasi gani anaumia. Sasa ngoja nikuandikie barua. Nenda kituo cha polisi.
sawa, nitashukuru sana mwenyekiti.
Au kuna kitu chochote labda unataka kumfanyia iwe fundisho kwa vijana wapumbavu kama hao.
Mwenyekiti, hujauliza swali. Yaani umenipa barua. Na uwezo kumfanya kitu kibaya ambacho hata wewe mwenyewe utakuja kuona mimi mbaya.
Lakini sasa iwe nje ya serikali. Umenielewa vizuri?
Nimekuja kwako mwenyekiti ili jambo liende kiserikali.
Iwe nje ya serikali. Yaani usije ukachukua kisu ukaenda kumchoma au ukachukua panga ukaenda kumchoma. Pita upande wa pili.
Kisu cha nini? Kisu cha nini? Mtoto mdogo sana.
Basi safi sana.
Mtoto mdogo sana. Hilo mwenyekiti, wewe niachie. Nitajua mimi nafanya nini.
Sio uchukue kisu ukamchome,
Hamna tatizo mwenyekiti. Hilo limeisha.
Na kama litakushinda njoo kwangu nitakusaidia. Ndio kiboko cha wajinga kama wale.
Limeisha. Limeisha.
Sawa.
Asante sana mwenyekiti.
Yaani unatembea na mke wa mtu kirahisi rahisi tu. Haujui mwenzio ameumia kiasi gani. Afu vijana wa siku hizi wanachezea sana maisha. Ndio maana wamejaa sana wandaazimu mabarabarani. Wow. Angenifanyia mimi yule.
Binti, sawa binti, unanikosha, unanifurahisha. Kama hutaki kuonekana shule, hutaki kuendelea na shule, binti, nakutaka uje na wazazi wako wote wawili hapa. Je, uko tayari kuja na wazazi wako wote wawili? Shule utaisikia tu.
Hapana, nitarudi shule.
Utarudi shule eh? Basi Jumatatu kafueni fomu, hakikisha unaingia darasani, sawa eh? Haya, sawa binti eh? Uache utoro eh? Binti, uache umalaya eh? Sawa binti, usikurupukie ukubwa, sawa binti. Binti, acha kujikuza eh? Haya.